Tuko na Kivale, amekuja kutizama wananchi. Kivale, ulikuja kuangalia wananchi ama ulikuja kuwabania wananchi wazidondoshe mbili nyingine kama alivyodondosha Kagera?
Nimekuja kuangalia mpira. Unajua kwa sisi ambao tumeajiriwa, ambao tumekosa nafasi ya kwenda kushangilia timu yetu mkoani, tumebaki hapa mjini ili tusiumwe na ugonjwa wa macho, inabidi tuje kuangalia mechi za Yanga. Hatuna namna, ili tusiugue macho, tuje tuangalie mechi za Yanga. Wakishinda, wakishindwa, vyote heri.
Unamzungumzaje Guede, cheka la mabao?
Kwa Guede hapana. Pale hamna mtu, kwa Guede hapana. Hamna striker bado. Bado Nzinze ana nafasi kubwa sana. Hivi unajua Nzinze ni striker mzuri sana. Nzinze bonge moja la striker, anajua kupiga header yule Nzinze. Ndio maana hata akiwa anaumwa macho anamweka uwanjani. Ana nafasi kubwa sana kwenye Yanga. Nafasi yake kubwa sana, lakini kwa Guede bado. Labda wampe muda. Wampe muda.
Bado unamkimbiza mtani. Kimya kimya vile unasubiri mtani adondoke sehemu ama?
Bado tunamnyapia nyapia. Unajua Yanga akishaga kaaga kileleni inakuwa ni mtihani sana kumtoa. Lakini awali ya yote Yanga wana kikosi kizuri, bado wana kikosi kizuri, wanacheza vizuri. Umeona performance yake bado Yanga haijabadilika sana, japo ndo ushindi hivyo wanatafuta kwa tabu. Lakini tunaiona Yanga ile ambayo bado inapambana, wachezaji wake wazuri wanajituma. Leo hii Yanga inawategemea mpaka wachezaji wa chini, wanamtegemea Kibabage. Kibabage leo ndo kaingia kasababisha ushindi wa Yanga, umeona? Kibabage, Mudathiri, umeona? Mwenye uwanja wake leo ndo kashinda. Kwa hiyo yani yote naona kabisa Yanga hajawahi kupoteza huu uwanja na Yanga bado anashinda, Yanga bado ana nafasi kubwa sana.
Na ndio maana nyama hutaki.
Au uwanja sisi hatuutaki na tulishaomba TFF uwanja Yanga wasichezee hapa, lakini hawajatusikia. Wangetusikiliza Yanga kuchezea hapa, Yanga watazidi kushinda ndipo ubingwa watapata. Kama uwanja wenyewe ndio huu, uwanja mzuri huu, Yanga watapata matokeo na watapata ubingwa.
Shukrani.
Nashukuru bwana.
Yanga anaendelea.